Sababu sisi hatuwezi bebwa kama fala. Hao watu wametutumia vibaya, wametuhangaisha na uongo, hakuna kazi inaendelea, alafu wanakuja kufukuza watoto wetu kazini. Sasa sisi tutakuwa na gari yetu na tutakuwa na zaidi ya wabunge 120 katika bunge ambayo itakuja, na hiyo gari ndiyo ya pekee ya area hii. Rais ataunda chama zingine, atatengeneza mawheelbarrow ingine nyekundu, tutamwambia hiyo ni ya rais. Atatengeneza wheelbarrow ingine ya blue, tutamwambia hiyo ni ya rais. Hata atajaribu kusimamisha watu wengine urais wagawe kura yetu. Hao watu yote tutamwambia wale wametumwa na yeye. Sisi tunamjua, tunamuelewa. Tunamuelewa sana. Alikuwa anajaribu kugawa at Mount Kenya East na Mount Kenya West. Wameru mtakubali? Sisi hapana wajinga. Ati alikuwa anasema Wameru na Waembu na Watharaka mjitenge, ati Wakikuyu pande ile. Si hiyo ni njia ya kutumaliza? Sisi hapana wajinga. Sisi ni watu werevu. Siku tulikubali kugawanywa wakati ya Kibaki na Matiba, tulipotea hatukupotea? Hatuwezi rudia hiyo makosa. Sisi tutakaa kama one united mountain na hakuna mtu ambaye atagawa sisi, kwa sababu tukikubali kugawanywa tutakuwa tumepotea. Kwa hivyo kwa chama yetu wale MCAs wote nimeona hapa, muingie, tutakuwa na free and fair nomination, si ndio? Huyu Dr. Laibuni na wengine waingie pia kwa chama. Alafu nyinyi wenyewe mtanipatia mtu mmoja yule ambaye tutakuja kupigia campaign. Si iko namna hiyo? Hata Maoka Maore nimwambia ingia kwa gari yetu. Pana kaa msituni, si ndio? Kwa sababu sasa lazima tujipange vizuri na tujipange na ile njia ambayo inatakikana. Kwa hivyo mimi watu ya Igembe North, mimi ni mtoto wenu na mimi niko hapa na hakuna mtu anaweza kunitoa hapa, si ndio? Si ndio? Si mimi nilikuwa hapa kupigia William Ruto campaign. Mliniona hamkuniona? Si nilimwambia ni mtu mzuri? Nikija nimwambie ni muongo, si mtaniamini? Yes. Kwa hivyo mkae vizuri na mjipange vizuri, na hii shida itaisha, msijali, ni mwaka tu mbili, tutahangaika tu, shida ni mingi. Alituambia ataweka pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa? Sasa na hii mtu alitudanganya. Hata sisi, ai, hata mimi saa ingine naona haya, lakini mimi najipea nguvu, nasema mimi Rigathi Gachagua ni mtu ya kawaida, nilidanganywa na William Ruto. Lakini kama alidanganya mabishop na mareverend na mapasta, watu wamemwagiliwa mafuta, Rigathi Gachagua ni nani? Si tulidanganywa sisi sote? Watu wangapi walidanganywa na William Ruto? Walidanganywa na William Ruto. Sasa wewe uongo wako tumejua, tumekujua uongo yako. Kesho jioni nitakuwa pale KTN, muangalie, nitasema maneno ndio Wakenya wengine pia wanisikize, kwa sababu siku ile niliongea na Kilugha, nitaongea ndio tutoe mwelekeo vile tutakaa, vile tutapanga nchi yetu kwa ile njia ambaye itatakikana. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Mnataka kuona bibi yangu Pastor Dorcas? Mnataka kumuona? Amwambie jambo. Kuja Pastor usalimie hawa